Wa Mungu wetu ni wa ajabu.
Naibu Rais William Ruto amevunja kimya chake baada ya wandani wake katika mabunge ya kitaifa na seneti kuangukiwa na shoka, huku fagia fagia katika jumba la Jubilee ikishika kasi.
Za kwenda nyuma, upande upande kwa mataifa yote.
Waliofikiwa na mjeledi wa Rais Uhuru Kenyatta wakidaiwa kuwa wakaidi, hususan kuhusiana na mirindimo ya kinyang'anyiro cha urithi mwaka 2022.
Wanatishwa, wewe utapelekwa kotini, wewe utapelekwa KRA, wewe utapelekwa EACC, wewe utateremshwa mamlaka hiyo, utafukuzwa kwa ofisi hii, utafanyiwa hii. Na sio kwa sababu wako na makosa, sio kwa sababu wameshindwa kutekeleza majukumu zao, eti kwa sababu wao ni marafiki wa naibu wa rais wa Kenya. Na mimi hata na mimi pia ni Mkenya jameni, ama namna gani?
Baadhi ya vigogo wanaoshabikia azma ya Ruto kuingia ikulu waliotemwa ni pamoja na aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la seneti Kipchumba Murkomen, Susan Kihika aliyepokonywa wadhifa wa kiranja wa wengi seneti, Aden Duale aliyeshushwa kutoka uongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na Ben Washiali aliyeondolewa kama kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa. Wabunge 16 ambao ni mashabiki sugu wa mrengo wa Tangatanga pia wamepokonywa nyadhifa kama wenyekiti au manaibu katika kamati muhimu bungeni.
Nataka niwaombe ili hiyo pepo ambayo inakuja kutuletea migawanyiko, kusema hawa ni wa pande hii, hawa ni wa pande ile, Mungu atusaidie, atuweke pamoja, ndio tuweze kuishi na kukaa kama watu wa taifa moja, watu wa nchi moja. Tuache migawanyiko, tuache mirengo na tuache mambo ambayo yanaweza kutugawanya na kututenganisha.
Mabadiliko haya yakiendeshwa ili kulingana na wadau kuzima makali ya Ruto baada ya kudaiwa kudhibiti bunge na vitengo muhimu katika chama cha Jubilee. Fununu zikidokeza mabadiliko katika baraza la mawaziri yananukia, wanaodaiwa kuwa washirika wa Ruto wakilengwa.
Mtuombee sisi kama viongozi, tusirudishe taifa letu kwa migawanyiko na kwa siasa ya ukabila. Tuendelee kuishi kama ndugu, kufanya siasa kama Wakenya, sio kama vikundi ama sio kama makabila. Tufanye siasa ya vyama ambayo inaunganisha Wakenya wote.
Lakini kwa upande mwingine, wabunge wanaopigia debe mrengo wa Kieleweke wameunga mkono mjeledi wa rais na kudai Ruto anawachochea wabunge kumkaidi rais, haswa kutoka eneo la Mlima Kenya.
President Uhuru Kenyatta anafanya kazi ama hafanyi? Na wale husema hawafanyi wanaishi dunia gani? Na huwa wanatumwa. Acha tuseme ukweli.
Vile waziri anasema siku yake itafika na mambo hayo yote tutasema.
We will name them. Hatutakuwa na maneno ya kuwa ate wale wanatusi rais, wale wanahujumu kazi ya rais ni wabunge kutoka mlima wa Kenya. Hiyo hatutakubali.
Kulingana na wadau katika chama cha Jubilee, mikakati ya kuwafurusha washirika wa Ruto itaendelea, huku Kenyatta akikaza kamba na ngoma ya kubadilisha katiba kupitia mchakato wa BBI ikirindimwa. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.